Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo maana yake ulimwengu wa roho unakuwa umeshakatika. Chochote kitakachosemwa hapa hawezi kukipokea. Kwa mawasiliano ya ulimwengu wa roho yamekatika, kwa sababu madhabahu ni channel ya katika ulimwengu wa roho wako. Madhabahu ni channel, ni njia ya wewe kuingia katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwamba Yakobo akaenda akajilaza, akaona malaika wakipanda na kushuka. Alafu alipoamka akasema kwamba hakika mahali hapa ni nyumba ya Bwana. Akaweka jiwe pale, akamimina mafuta pale, alafu akaweka nadhiri pale kwamba Bwana, kwa sababu hapa ni nyumba yako, kwa sababu hii ndio channel, nikienda kule ukanirejesha nitakutolea dhaka. Akaenda. Sasa ukiangalia historia ya pale, ile sehemu malaika alikuwa anapanda na kushuka, hiyo ni sehemu ambayo Ibrahamu alijenga madhabahu miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu ni channel. Madhabahu ni sehemu ya kupanda na kushuka kwa mkondo ama ngazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msaada uko pale kwenye madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo ukishakuwa sasa kuna mambo mengi, marupuko mengi na kuendelea kuendelea kuendelea, ile channel inakatika, inaziba. Ikishaziba tayari wewe hauna connection tena katika ulimwengu wa roho. Connection kwa ulimwengu wa roho inakatika. Okay, tuko nazo sasa za kawaida. Kumbuka kwamba wakati Yakobo anaenda kwa Labani hakuwa na ufunuo kama aliopata kwa ile madhabahu, na hakuwa na nguvu kama alizozipata kwenye madhabahu, hakuwa na uwezo kama aliopata kwa ile madhabahu. Aliposema kwamba hakika hii ni nyumba ya Bwana, ilikuwa ni madhabahu ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweka na nadhiri pale. Okay, hayo maono yafute, alafu hiyo nadhiri ifute. Unafikiri atarudi Yakobo akiwa ni tajiri? Atarudi Yakobo akiwa Yakobo mwenye uweza na mamlaka? Haipo. Ile nadhiri na ule ufunuo ndio vinamfanya Yakobo awe Yakobo kama alivyokusudiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote imetokana na ile madhabahu. Imetokana na ile madhabahu. Kwa hiyo kanisa likainuka, likaanza kumwomba Mungu. Watu wakasema kwamba Petro haiwezekani, Petro haiwezekani, Petro haiwezekani. Kwanza Petro tunampenda. Watu wakaanza kuomba pale. Waanza kuomba, wengine wamezama rohoni. Raba baba shanda rabu busakariga kasaya rabu bushanda, wengine tunavunja, tunaharibu ufalme wote wa Herode tunaharibu, nateketeza, nateketeza, nateketeza. Wengine Mungu leta malaika, malaika zako umesema malaika wanatutumikia sisi, tuma malaika kwenye gereza lili lili. Mungu akatuma malaika. Kaenda kumtoa Petro. Baadaye Petro anakuja kugonga. Kijakazi Roda akatoka akaenda kufungua. Akaona kwanza ni Petro, alafu akarudi na akamwambia ni Petro. Wakasema kuna wazimu, hazipo kichwani. Lile gereza hawezi kutoka. Sasa mnaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema una wazimu. Ushaliona ile gereza? Hawezi kutoka. Lakini walikuwa wanaomba. Walikuwa wanaomba, wanavunja, wanaharibu, wanateketeza. Baadaye akazidi sana kugonga, ndipo alipenda kufungua kuta kweli ni Petro. Akasema kweli ni Petro. Ah, kweli ni Petro. Kweli ni Petro. Wakafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameushirikisha ulimwengu wa roho.
Roho.
Petro na upako wake wote alikuwa anachinjwa. Yakobo na upako wake wote alichinjwa. Okay, mnafahamu habari ya Stefano na upako wake wote alipigwa mawe mpaka akafa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, msaada wangu utatoka wapi? Huko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Huko ndiko kuliko na msaada. Huko ndiko kuliko na msaada. Upako wangu sio msaada. Huko ndiko kuliko na msaada. Haleluya. Haleluya. Okay. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utamkuta mtu anaitwa Paulo.